Leo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2020, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, amemteua Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo aliyeteuliwa ni Bibi Mary Gaspar Makondo. Kabla ya uteuzi wake huyu alikuwa ni kamishna katika wizara hiyo, kamishna wa ardhi. Lakini pia amemteua Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na aliyeteuliwa ni Dr. Hassan Abbas, ambaye hadi uteuzi huu alikuwa ni mkurugenzi wa habari maelezo. Vile vile Mheshimiwa Rais amemteua Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, na aliyeteuliwa ni Profesa Riziki Silas Shemdoe. Kabla ya uteuzi huo huyu alikuwa ni katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa pia amemteua Katibu Mkuu Wizara ya Nishati, ambapo aliyeteuliwa ni Bi Zena Ahmed Saidi. Huyu ni mhandisi Zena Ahmed Saidi ambaye kwa sasa kabla ya uteuzi alikuwa ni katibu tawala wa mkoa wa Tanga. Na mwisho, kwa upande wa makatibu wakuu, Mheshimiwa Rais amemteua Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambapo aliyeteuliwa ni Bwana Christopher Kadio. Huyu alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Mwanza. Vile vile Mheshimiwa Rais amemteua naibu katibu mkuu katika Wizara ya Nishati, ambapo aliyeteuliwa ni Mhandisi Leonard Masanja. Huyu alikuwa ni kamishna wa umeme na nishati mbadala katika wizara hiyo hiyo kabla ya kuteuliwa. Aidha, Mheshimiwa Rais pia ameteua makatibu tawala wa mikoa watatu kama ifuatavyo. Mkoa wa Tanga aliyeteuliwa kuwa katibu tawala ni Judica Haikose Omari. Mkoa wa Ruvuma aliyeteuliwa ni Bwana Steven M. Mashauri. Na mkoa wa Mwanza aliyeteuliwa ni Bwana Emmanuel Mpawe Tutuba. Mheshimiwa Rais vile vile amefanya uteuzi wa makamishna jenerali kwa upande wa Jeshi la Magereza na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Upande wa Jeshi la Magereza aliyeteuliwa kuwa kamishna jenerali ni Brigadier General Suleiman Mungia Mzee, huyu ametoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji aliyeteuliwa ni naibu kamishna wa magereza John William Masunga. Mheshimiwa Rais pia amemteua kamishna wa ardhi katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na aliyeteuliwa ni Bwana Matthew N. Nhonge. Aidha, Mheshimiwa Rais pia amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali wa mahakama kama ifuatavyo. Bwana Wilbert M. Chuma ameteuliwa kuwa msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Bwana Kelvin D. Mhina ameteuliwa kuwa msajili wa Mahakama ya Rufani. Bi Shamira M. Sarwat ameteuliwa kuwa msajili wa Mahakama Kuu. Rais pia ameteua wafuatao kuwa makamishna wa Tume ya Utumishi wa Mahakama: Mheshimiwa Jaji Dr. Gerald Ndika, Wakili Julius Kalolo Bundala na Wakili Genoveva M. Kato. Kwa wale wote walioteuliwa ambao wanastahili kuapishwa, tarehe ya kuapishwa itatangazwa baadaye. Nawashukuru kwa kunisikiliza.